Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu wa Spoga Online. Bwana, mimi ni Isaa Dede, mmoja wa mataifa chumvi ya mawe. Kwenye mpira bwana, kwenye mechi, ikitokea mechi bwana unasikia kipa. Unajua basi pisha mbele huko pachako wakubali. Bwana, niko na Khomeiny Abubakar Khomeiny, golikipa wa EF au unaweza kusema Singida Big Star, Black Star. Niko naye hapa kuweza kuzungumzia kuhusiana na tetesi zake ambazo zinasikika kwamba amejiunga na Young Africans. Mwenyewe yuko hapa atatueleza na mambo mengi. Mambo vipi mtaalamu?
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kila jambo.
Kama kawa?
Kama dawa.
Bwana, naona kichwani hapo umepiga kitu kinaitwa Shape to Remember.
Mike Tyson. Mike Tyson au Mandela.
Au Mandela.
Ndio alikuwa anapenda kufanya hivyo.
Ndio alikuwa anapiga. Kwa nini walikuwa wanapiga hizo style hizo?
Da, kiukweli mimi nilikuwa mdogo sana lakini nawapenda kwa kutokana na historia yao iliyotokea. Tyson alikuwa mpambanaji mzuri na niliona video zake chache, lakini Mandela nilisoma historia yake. Alikuwa mwanaharakati, mtu kama Nyerere. Kwa hiyo nimejifunza vingi kupitia kwao.
Ndio. Kwa hiyo unapomwona Khomeiny akiwa ananyoa hiyo, maana yake ni style ina maana iconic yako hiyo.
Napenda ni kwa sababu ya usmart, lakini sio kitu ambacho ni kikubwa sana katika maisha yangu. Kuna vingi vikubwa zaidi ya kunyoa. Yeah.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie chama cha magolikipa ambacho tumekiona ilicheza mechi kadhaa, lakini pia mbunge Anthony Mavunde aliweza kuwaita na kuzungumza na nyinyi. Kwanza nataka nifahamu umekipokea vipi kuitwa na waziri wa madini kuweza kuzungumza na nyinyi?
Kwanza ni kitu kikubwa sana mtu mkubwa kama Mavunde kuita chama chetu ama timu ya makipa, kwa sababu sisi tuna timu ya makipa. Kwanza naomba radhi kuongelea hili swala kwa sababu kuna uongozi mkubwa. Kuna kina Juma, kuna kina Kado ambao ni marais wa timu ya makipa. Lakini nalizungumzia hili kutokana na wewe umeniuliza swali. Ni kitu kizuri, inaongeza thamani ya magolikipa kwa sababu usishangae, yani sio mastrika peke yao ndo wenye thamani, hata makipa ndo choice ya kwanza wenye thamani kubwa katika timu. Nafasi ya kipa inadharaulika sana, lakini naamini kabisa ndo sehemu mama, ndo sehemu kubwa katika timu. Umeona? Na huko mbele usishangae kama hata akitokea MVP goalkeeper kama Ulaya ilivyotokea kina Cannavaro mabeki, umeona?
Kitu kizuri. Lakini pia inaongeza upendo kwenu.
Yeah. Upendo na thamani, na kiukweli ni kitu kizuri kwa makipa. Kwanza tuna umoja, tunashirikiana vizuri. Baadhi ya wakubwa wanatusaidia sisi ambao wadogo ambao tunakuja kufanya vitu ambavyo wamevifanya na wanaendelea kuvifanya. Yeah.
Bwana, watu wengi sana wamekupa pongezi sana mitandaoni baada ya kusemekana bwana umejiunga na Young Africans, kwamba dili lako kutoka Singida kule Black Star kwenda Young Africans. Mwenyewe uko hapa, watu wangependa kukusikia ni kweli kama ambavyo taarifa hizo zimeenea.
Kiukweli bana, mimi mwenyewe ndo nasikia kupitia wewe na huwa naona kwenye mitandao. Lakini mimi na wasimamizi na watu ambao wananisimamia, sijui wanazungumzia nini kuhusu hilo. Umeona? Lakini mimi mpaka sasa hivi nina mkataba na EF ama Singida Black Star. Na bado niko EF ama Singida Black Star.
Ndio.
Kwa hiyo hilo swala la Yanga ndo nalisikia kwako na nasikia kwenye mitandao.
Ndio.
Ni kitu kizuri na ni kitu ambacho
Ndio, management yako labda haijapokea kwa maana ile ofa unasema ndio kwanza unasikia hapo, lakini management yako vipi haijakwambia chochote kwamba labda Young Africans wameleta ofa ya kuhitaji huduma yako?
Sijawahi kuhusishwa na kuhusu masuala ya usajili, ama mimi huwaga nahusishwa tu kwamba bana, wewe Khomeiny unatakiwa uende kucheza sehemu fulani na wakati fulani. Hilo ndio kubwa kwangu. Mimi kwangu ni kucheza na kutengeneza career yangu. Mambo ambayo yanahusiana na cabinet ama watu ambao wanasimamia huwa yanabaki kwao. Kwa hata hilo swala mimi kiukweli kabisa sihusiki nalo, na ni taarifa nzuri kwa kila mchezaji ambaye akipata taarifa, lakini naona kama unavyoona wewe kwenye mtandao.
Lakini kama ikatokea Young Africans ni timu kubwa, ni vijana wengi wana ndoto ya kwenda kucheza pale. Kama itatokea labda umefanikiwa kwenda pale, kwa namna ambavyo unajitizama performance yako, uwezo wako, unaweza kwenda kushindana?
Mimi naomba tuzungumzie swala la EF ama Singida Big Star kwa sababu hicho kitu ambacho mimi mwenyewe ndo nimekisikia kwako wewe. Kwa hiyo yeah, mchezaji anaweza akaenda timu yoyote ambayo ataihitaji.
Wewe si ni mchezaji na haya ni maisha ya kawaida. Ulikuwa Singida Fountain Gate, ukatoka hapo ukaenda EF, kwa hiyo unaweza ukatoka hapo ukaenda Simba.
Yeah, zote ni hatua. Naweza nikatoka EF pia nikaenda Mtibwa Sugar, naweza nikatoka Mtibwa Sugar pia.
Yes. Kwa hiyo kama tunazungumzia kwa maana Young Africans ni machampioni Na ni timu ambayo imefanya vizuri katika zile hatua tunasema ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tunaizungumzia zaidi kwa sababu umehusishwa nao. Kama unaweza kwenda pale, kwa mfano sasa ndio imefanikiwa, unajiona wewe kwenda ku challenge pale magolikipa ambao wapo?
Kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu, umeona, na kila jambo linaenda kwa hatua. Mimi naomba tuzungumzie kitu ambacho unachoniambia. Naomba nizungumzie kitu ambacho bado kipo, bado ninacho. Na timu yangu mimi Ihefu ama Singida Big Star na mkataba nao na bado naitumikia. Umeona, na sijasikia taarifa yoyote kuhusiana na mambo ya Young Africa. Naheshimu Yanga, Yanga ni timu kubwa.
Kwa hiyo bado upo kwenye group la
Nipo timu ya Ihefu Singida Black Star ambayo jina lake
na taarifa imetoka kwamba mnatakiwa mrudi kambini tarehe 1 mwezi wa 7.
kabisa, na nipo tayari kurudi kambini, umeona, nipo tayari kupigania Singida Black Star.
Na timu yako imeomba kwenda kushiriki michuano ya CECAFA. Vipi sasa kama mtafanikiwa kurudi? Sasa hivi mlikuwa katika mapumziko, mnadhani mnaweza kwenda kushindana na kutoa ule ushindani halisi kwa sababu mmetoka wachezaji wengi mkiwa mmerelax?
Kila jambo lina kheri yake na kila jambo linatakiwa maandalizi. Umeona, wachezaji wamepumzika, lakini mimi naamini timu iko tayari kujiandaa kwa sababu ya hicho kitu ambacho unakisema wewe. Umeona? Na ndio maana mimi nimekwambia, yani mchezaji mpira ni kama mwanajeshi. Umeona, anapopewa taarifa kwenda kambini anatakiwa aende kupambania timu yake. Kwa hiyo hata ikitokea ligi inaanza kesho, wachezaji wataitwa, kuna taratibu zake, watapambana, maandalizi yatakuwepo na wataenda kupambana. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka.
Mtazamaji wa Spoga Online, bila shaka nadhani umemsikia mwenyewe golikipa wa Singida Black Star Khomeiny Abubakar Khomeiny, ambao akisema yeye yuko katika klabu yake hiyo na bado hajasikia taarifa yoyote kuhusiana na kitu ambacho nyinyi mnazungumza kwamba ameshatua katika klabu ya Young Africans. Bila shaka zitaendelea kuwa ni tetesi. Khomeiny bwana, mimi nataka uniambie, kuna kipindi uliumia, tunataka ukapata majeraha muda mrefu, lakini baadaye ukarejea, tukaona ukafanya vizuri kidogo, lakini ulipopewa nafasi ukaweza kufanya vizuri na kuweza kuhamia EF. EF ukafanya vizuri. Hebu tupitishe kidogo hapa, ilikuwaje majeraha yako yale na ulipokuwa nyumbani ulikuwa unajiambia nini mpaka kuhakikisha umerudi kwenye kiwango bora mpaka leo hii umecheza tuseme nusu msimu, lakini unahusishwa kwenda na Yanga? Bila shaka manake ulitoa performance nzuri uwanjani, ndio maana unahusishwa nao.
Mbona unalipenda sana hilo swala yangu? Bana, mimi kiukweli kabisa hakuna kitu ambacho naamini ama namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo linatokea. Changamoto kwa mchezaji zinatokea, kuumia, kukaa benchi, kwa hiyo hizo ni part za mchezaji ambayo yote ambaye anaweza kumtokea katika maisha yake. Mimi nilipokea kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alinipangia. Nimekaa takriban miezi 7 naugulia mguu. Lakini ndio maana nakwambia kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu.
Pole sana.
Nilipokea nikapambana nalo mpaka nikaanza mazoezi na nikarudi katika timu. Lakini pia kupata nafasi ya kucheza nao pia ni kheri ambazo Mwenyezi Mungu anazipanga. Kwa sababu nilikuwa na makipa wazuri naamini zaidi yangu, lakini mimi Mwenyezi Mungu ndo alinichagua kuweza kupata nafasi kuweza kuitumikia timu.
Sahihi.
Namshukuru Allah, nimefanya vizuri kwa kitu ambacho amenipangia. Hivyo ya.
Ndio. Kuna siku tulipiga story kidogo ukawa unaniambia kuhusiana na Joshua Onyango, ukasema mimi napenda kukaa na Joshua Onyango kwa sababu ni mtu mzima ambaye anaweza kukupa vitu. Ni kwa nini ulikuwa unasema vile?
Josh nimekaa naye, ni menti wangu, ni mtu ambaye alikuwa ananishauri vitu vingi na nimejifunza vitu vingi kupitia yeye. Mimi napenda sana kujifunza kiukweli kwa sababu nina safari ndefu sana kwenye mpira. Na naamini safari yangu bado, na kwa uwezo wa Allah naamini itafikia wakati nita proud kuhusu kipaji changu, lakini lazima nyuma yangu niwe na watu ambao wananishauri, na sio Onyango tu peke yake. Kuna watu wengi ambao hata nikianza kuwataja hapa hatuwezi kumaliza.
Wewe uliniambia mimi nawaheshimu sana watu wazima, ukikaa nao unapata vitu vingi sana.
Ndio, yani busara za mtu ambaye amefanya vitu vingi kuliko wewe ni kitu kizuri sana katika maisha, kwa sababu naamini amepigwa mishale mingi sana na unaweza kujifunza vitu vingi kupitia yeye. Mimi nawashauri hata vijana wenzangu wenye career kama yangu, wanatakiwa wasikilize wale watu ambao wamekifanya kile kitu ambacho na wao wanataka kukifanya. Umeona? Sio kwenye mpira tu, hata kwenye music kuna watu wamefanya vitu vingi na watu wengine wanatakiwa wajifunze kupitia wao. Mimi napenda sana kujifunza kupitia watu ambao wamefanikiwa. Umeona? Au nijifunze yale makosa ambayo wenzangu wameyafanya.
Sahihi. Khomeiny, wewe ni mmoja kati ya magolikipa vijana ambao wenye vipaji na uwezo mkubwa sana. Mimi nataka uniwekee list yako ya magolikipa wanne ambao wewe unawakubali zaidi, unaamini katika uwezo wao.
Magolikipa wanne ambao walopita ama ambao tulikuwa nao sisi katika timu.
Wote wanaocheza current sasa hivi.
Siwezi kutaja magolikipa wanne kwa sababu kuna magolikipa wengi sana nchi hii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuonyesha ubora.
Wataje hao wengi, wengi wataje wote.
Wengi wanaweza wakafika, yani wengi sana.
Wewe wataje, hamna shida.
Mimi naamini magolikipa ambao tupo katika timu ya magolikipa ni magolikipa bora sana. Na yoyote ambaye atakapata nafasi katika timu yake ataonyesha uwezo wake. Goalkeeper ni mchezo wa nafasi kwa sababu ni sehemu nyeti ambayo sio ya kujaribu jaribu. Lakini mimi naamini kwa aina yoyote ya goalkeeper ambao yupo katika timu ya au chama cha makipa anaweza kufanya vizuri na ni kipa bora. Tumejifunza vingi kupitia wale ambao wamefanya bora zaidi yetu, lakini mimi naamini katika hawa makipa watafanya vitu bora kama walivyokuwa wanavifanya waliopita kabla yetu. Ya, mimi naombea dua na mimi naombea dua makipa wote wa Tanzania, na naamini wana uwezo wa kuonyesha nafasi, wana uwezo wa kuonyesha vipaji vyao kama wakipata nafasi.
Ukitazama sasa hivi kama taifa la Tanzania halina, ukiachana na matatizo ambayo yuko nao Manula kwa sababu alitoka majeraha, sasa hivi taifa halina namba 1 na namba 2, kwa maana Tanzania 1 na Tanzania 2. Beno Kakolanya alikuwa nje ya timu.
Nakataa, nakataa, nakataa.
Nitajie wewe ni nani, kwa sababu ukiwatoa hao hakuna sasa hivi unaweza kusema kesho atachaguliwa huyu ataenda kudaka.
Nakataa. Golikipa namba 1 yupo na Ali Salim ana perform katika ndo kipa ambaye ameaminiwa kwa wakati huo.
Nani? Kadaka mechi ngapi? Kwa wakati.
Lazima tushikamane naye, lazima tumpe support, na naamini anaweza kupigania timu.
Kwa hiyo ndo anastahili kupewa crown ya Tanzania 1.
Anastahili kwa kila jambo. Yote anaweza kupata Tanzania, lakini sasa hivi ndo Tanzania 1 Ali Salim, na lazima tumheshimu na anafanya vizuri.
Kwa hiyo sikudaka mechi nyingine.
Mimi nimekwambia
Kwa sababu sasa hivi imekuwa kuna, nisikilize vizuri Khomeiny. Leo tofauti kama ile akijua kesho Manula namba 2 atakuwa Beno Kakolanya, labda namba 3 Metacha Mnata. Lakini sasa hivi unaweza kuona labda kaitwa leo Ali Salim, kesho ataitwa Khomeiny, kesho ataitwa Msheri.
Ndio maana nimekwambia chama cha makipa kinaweza kikatoa kipa yoyote mzuri katika taifa letu. Na kipindi hichi lazima tumheshimu yule ambaye yupo katika yule anaipigania nchi kwa sasa. Ali Salim ndio kipa ambaye anaipigania timu na amepewa nafasi aipeperushe bendera. Sisi tunamuombea dua na tunaamini katika yeye.
Kwa hiyo mnaamini, kwa hiyo Ali Salim ndo alikuwa na performance bora zaidi kuliko nyinyi.
Tunaamini Ali Salim ndo mchango mkubwa katika timu kwa sababu ndo kipa ambaye anaaminiwa sasa hivi. Na lazima sisi kama makipa tumpe support ili aweze kufanya vizuri.
Sasa mbona nyinyi mmecheza mechi nyingi kuliko yeye?
Kila jambo lina kheri yake kaka. Sawa? Mimi naamini huyo ndo kipa ambaye anatakiwa aipiganie timu. Ikitokea nafasi ya kupatikana kipa mwingine kwenda kuipigania timu, kwa sababu ni nchi. Yoyote anaweza akaipigania nchi kama ana uwezo wa kupambana. Na wale wakubwa wakiona anastahili kupambana, anaweza katokea mwingine Ali Salim mwingine, Ali Salim mwingine, kama walivyokuwa mwanzo, walikuwa kina Juma, wamepambana, wamepigania timu, kaja Aishi, sema bahati mbaya tu amepata matatizo, amekuja Ali Salim anapambana. Sawa, kuna kipa kutoka nje yule naye anapambana, kuna kina Yona wanapambana. Kwa hiyo tusikalili, umeona, yote ambaye anaweza akapata nafasi katika sehemu ambayo anaweza akaipigania, ni huyo huyo anatakiwa aaminiwe na apewe support. Kwa mfano mimi sasa hivi najifunza sana kupitia Ali Salim. Kacheza mechi nzuri juzi, kapambana na timu imepata ushindi. Yeah.
Mimi nataka uniambie bwana, kwa sababu ulikuwa majeraha ukarudi ukapata mechi ngumu sana. Nitajie mechi yako bora ambayo unaikumbuka au ilikuwa na moment fulani ambazo unasema hii mechi naikumbuka sana.
Mechi nyingi bora kwa sababu kila mechi tunahitaji kupata pointi 3. Yeah, mimi naamini katika
Yaani kuna ile mechi ambayo unaweza kukutana na moment pamoja na kupata ushindi, lakini kuna zile nyuma yake ilikuwa labda ukuta ulikuwa haelewani, labda nini. Mechi ambayo wewe unaikumbuka na unasema hii bwana kwangu the best.
mechi ambayo nilicheza kiukweli ni ambayo naikumbuka ni mechi ya FA tulicheza na Young Africa. Ni mechi ambayo ilikuwa ina tension kubwa kwa wachezaji kwa sababu hata viongozi walitamani sisi tuweze kufika katika hatua nzuri, tuweze kuvuka ili tuweze kwenda kwenye CAF. Lakini hatukupata bahati. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu na tulicheza dakika 130. Mechi ilikuwa ngumu sana, naikumbuka ya.
Bao anafunga Stephane Aziz Ki.
Kwa mimi wanajua mimi nahisi sina haja ya kukwambia. Yeah.
Vipi ni mchezaji gani ambaye au mshambuliaji gani ambayo katika msimu huu unaweza ukampa hongera zako unasema bwana huyu namkubali kwa namna ambavyo tulikutana naye alikuwa ananipa ugumu, kwa namna ambavyo anashambulia au anasumbua ukuta wako ule?
Rupia.
Elvis.
Elvis Rupia. Yeah.
Sasa Rupia sio uko na timu moja au mazoezini?
Elvis Rupia. Yeah. Umeniambia ni mshambuliaji gani ambaye
Anaokusumbua no muda unasema huyu achana na timu yako.
kiukweli washambuliaji wa timu yangu ya EF ama Singida Black Star walikuwa wananipa wakati mgumu sana, ndio wamenifanya mpaka leo umekuja wewe kunioji, lakini mimi naamini walikuwa washambuliaji wazuri sana. Ndio kama walimtolea mfano Elvis Rupia, Duke, Maruf Shake.
Duke Abuya.
Yeah.
Washambuliaji wa timu yako mpya.
Timu gani? Mimi timu yangu EF. Timu yangu ndio hiyo nimekutajia.
Timu yako mpya si hii hapa Singida Black Star?
Ndio hiyo Rupia. Yeah, kuna Shake.
Ah, kumbe bado wameendelea kubaki.
Wameendelea kubaki vipi?
Ah, sasa hivi sio baadhi ya wachezaji mikataba imeisha.
Mimi sina taarifa, mimi binafsi sina taarifa yoyote ya kuhusu mchezaji kuondoka au kubaki. Lakini mimi naamini hao na nakutajia watu ambao mimi niko nao.
Sasa kama mtaenda kucheza CECAFA wewe kipa unajua wachezaji wako wapi inakuwaje?
Uwanja wa mechi. Wewe unajua?
Ah, sasa mimi niwajue mimi niko Singida.
Basi mimi ndio nimekwambia, mimi kazi yangu ni kudaka, akija mshambuliaji yoyote kwenye timu yetu Singida Black Star tunampokea. Lakini mimi ninajua sasa hivi Rupia, Duke, Shake wote tupo nao. Yeah. Na ninaombea kheri, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, tuendelee kuipigania timu yetu Singida Black Star.
Ndio. Mimi nakukubali sana kwanza kula tano.
Mimi nakukubali pia.
Mimi nataka nifahamu katika hizi timu kubwa mbili, Simba Yanga. Hapa kuna Fred Michael funga funga. Hapa kuna Jobe, lakini kule kuna Joseph Guede, labda na mtu kama Stefano Aziz Ki.
Naomba nikwambie kitu.
Ulikuwa ukiwa unaenda kukutana, yani kuna ile mechi unalala unaifikiria, unasema nani ulihofia kidogo kati ya hizo combination mbili hapo?
Kiukweli hakuna kitu ambacho naweza nikakwambia ukweli. Hakuna sehemu ambayo nilikuwa naifikiria kama timu yangu wenyewe nayochezea. Kwa sababu bila maandalizi mazuri katika timu yangu ya kuyapata katika watu ambao nilikuwa nao, siwezi kucheza vizuri. Lakini maandalizi mazuri yanatokana na timu yenu mnavyoiandaa. Tulivyokuwa tunaandaa timu yetu, mimi naamini nilikuwa napata changamoto kubwa sana kupitia wachezaji niliokuwa nao katika timu yangu. Ilikuwa inapelekea mpaka nafanya vizuri katika timu ambazo tunakutana nazo, iwe Mtibwa, ya iwe Mashujaa, ya iwe Namungo, ya lakini mimi maandalizi mazuri nilikuwa nayapata kupitia washambuliaji wangu, ya kina Rupia, kina Shake, ya hivyo.
Iwe Namungo. Bwana, mimi mtu ambaye nakukubali sana. Mimi nataka kwa niaba pale ya mashabiki zako ambao wanakutizama, usome aya yoyote ya Qur'ani ya kumtia mtu moyo katika mapambano yake yoyote ambayo anafanya, yaani kuhakikisha kwamba asikate tamaa. Aya yoyote ya Qur'ani, mimi najua hicho kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako, na watu wengi wanakuamini, watu wengi wanakufuatilia na wanakushabikia, itawatia moyo kule popote walipo. Aya yoyote ambayo inaweza ikawatia wao imani ya kuendelea kupambana.
Mimi naomba niongeze basi haya moja.
Ongeza tu. Ziwe mbili.
Kikubwa sana katika dini yangu mimi, kwa sababu mimi naamini sana Mwenyezi Mungu. Hakuna neno ambalo naliamini kama inna Allaha ma'a sabirin. Na hakika Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye subira. Sijui unanielewa, lakini kuna neno, kuna aya moja naipenda sana kuisoma hata kama nilikuwa nimeomba sana.
Nakuelewa.
Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yaani kipindi chote ambacho unakutana na magumu ama na nini, huwa napenda sana kuisoma aya hiyo. Ya hicho tu.
Irudie tena hiyo.
Hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Ambayo anasema?
Yaani Mwenyezi Mungu anatosha kwa kila jambo. Yaani amini kabisa katika Mungu, amini katika Mungu, katika kila unachokifanya, amini katika Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza kufanya maajabu kwa kila kwa vile watu ambao hawategemei anafanya. Lakini Mungu anaweza akavifanya. Lakini inna Allaha masabirin. Mwenyezi Mungu huwa yupo na wale wenye subira. Kwa hiyo lolote gumu linalotokea, umeona, aidha maradhi ama changamoto yoyote, sio mpira tu. Wewe unaamini katika subira. Umeona, na pengine Mwenyezi Mungu anakupa kwa kupima wewe mja wako. Hilo mimi ndo naamini kupitia dini yangu mimi.
Bana, huyo ni Khomeiny Abubakar Khomeiny, golikipa wa Singida Black Star ambaye amekwambia uamini katika ukipata magumu.
Ukipata magumu amini katika subira, lakini pia hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwa Mwenyezi Mungu anatosha kwa kila jambo ambalo unalifanya.
Mwenyezi Mungu bwana anatosha kwa kila jambo. Kwa wale mliokuwa mnaandika tetesi popote pale mlipo mkiamini Khomeiny, Mungu anatosha, huenda siku moja ukatua kwa wananchi. Watu wana imani na wewe sana.
Unapenda sana kuzungumzia hilo swala.
Watu mimi unajua nawaheshimu sana watu.
Hata mimi nawaheshimu sana watu
Ndio maana nimetoka Morogoro kwa ajili ya interview hiyo, afu narudi tena Morogoro.
na watu ndio kila kitu katika maisha, lakini hao watu wanaweza wakupandisha na hao watu wanaweza wakakushusha. Yeah.
Wanakupandishaje yani, wanakushushaje? Kwenye kushusha hapo sijaelewa.
Mimi naamini katika maisha yangu kwamba chochote ambacho unaweza ukakifanya katika maisha yako, usipende sana kuamini katika watu, kwa sababu hao hao watu wanaweza wakakifurahia kitu chako na hao hao watu wanaweza wakakibomoa kitu chako. Lakini wewe kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni kile kitu ambacho kinampendeza Mungu peke yake, kwa sababu hakuna binadamu anayemweza Mungu. Yeah, ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu mambo yote yatakuwa salama salimini. Yeah.
Lakini vile vitu vyote tunavyofanya duniani tunafanya kwa ajili ya watu.
Kwa no, binafsi yangu mimi nakataa. Kila kitu tunafanya duniani tunafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini yale ambayo yanampendeza Mungu, sababu kuna yale ambayo hayampendezi Mungu pia yanamkasirisha. Kwa hiyo mimi nahusia hata vijana wenzangu wafanye yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, wafuate njia sahihi ambayo iliyonyooka. Hakuna mtu ambaye hana binadamu, ujue kila binadamu ana mapungufu yake. Hata mimi pia na mapungufu yangu kama binadamu, lakini natamani Mwenyezi Mungu aendelee kuniongoza katika yale yanayompendeza yeye. Hilo tu.
Una level gani ya elimu Kasiela?
Level elimu.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, elimu ya dunia ama ya akhera?
Ya dunia, ya dunia.
Ya dunia.
Ahera bado hujaiona. Ya dunia.
Ya dunia bana, mimi nimesoma jitegemee mpaka form 5. Sikuweza kuendelea na shule kutokana na mpira, umeona. Lakini naweza nikasema kwamba sitaki vijana wenzangu kama mimi wayafuate yale ambayo ninayafanya. Napenda vijana wenzangu wayafuate yale mazuri ambayo naweza kuyafanya. Nitamani niendelee na shule kwa sababu shule ndio kila kitu na ndio msingi wa kila jambo, lakini mpira naupenda sana.
Kwa mafanikio uliopata bado unajutia kuacha shule?
Sijapata mafanikio, umeona, lakini najutia na napenda na naamini ipo siku nitaendelea na shule. Lakini shule kwanza ndo mpira. Ukiboth kwa pamoja kwamba unasoma huku unacheza mpira. Mimi naamini ukisoma na kucheza mpira vikishikamana vizuri ndio kitu kizuri sana. Kuna na naweza kutolea mfano kama kuna watu kama kina Tenga walikuwa wanacheza mpira na wanasoma. Yaani haimaanishi kwamba uache shule ili uende kwenye mpira, hapana. Upambane katika kipaji chako, lakini amini katika shule. Yeah.
Cha mwisho ambacho unaweza kuambia pale mashabiki wako ambao wanakutizama?
Mimi ni watu wengi sana ambao wananisapoti katika sehemu yangu, umeona, toka mwanzo ambao nilikuwa napigana na naamini sijafika bado. Mimi naomba ama ninaombi tu kwa watu ambao wanaendelea kunisapoti, waendelee kuniombea dua kwa sababu naendelea kupigana, naendelea kupambana. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana kwa time yako.
Inshallah.
Bwana, huyo ni golikipa wa Singida Black Star Khomeiny ambaye kikubwa tumezungumza naye kuhusiana na tetesi za yeye kusajiliwa Young Africans, na akiweza kukanusha, anasema yeye ni tetesi ambazo anazisikia tu mtandaoni, na tumeweza kuzungumza naye na mwenyewe kuweza kuthibitisha.